Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha siku ya leo kuwa wazima wa afya na mkoa wetu kuwa katika hali ya amani na utulivu, jambo ambalo linatuwezesha kufanya shughuli zetu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, kijamii, lakini pia na shughuli mbalimbali za kiimani kama vile ibada ya Pasaka. Wote tunafahamu kuwa ifikapo siku ya kesho ya tarehe 10 mwezi Aprili 2020, wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wenye imani ya Kikristo wataungana na Wakristo wote duniani kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Sikukuu hii ni mahususi kwao na kwa mujibu wa imani walionayo. Sisi viongozi na wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja tunaunga mkono sherehe hiyo na tunawatakia kila laheri katika kusherehekea sherehe ya Pasaka. Sherehe hii inaambatana na shughuli mbalimbali. Kwa kawaida, sherehe hii inaambatana na ibada ambazo huwakutanisha waumini wa dini ya Kikristo katika makanisa mbalimbali ya madhehebu, kila mmoja la kwake. Lakini mbali na hilo, sherehe hii kwa kawaida inahusisha Wakristo kukutana pamoja katika kumbi mbalimbali za starehe pamoja na vilabu vya mapumziko. Lakini kutokana na hali halisi ya janga la maradhi ya korona liliyopo duniani kwa mwaka huu wa 2020, Zanzibar kama ilivyoelezwa na serikali pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimesitisha kumbi mbalimbali za starehe kufanya shughuli zake, hasa kwa kipindi hichi ambacho gonjwa hilo serikali inaendelea kufanya jitihada mbalimbali la kudhibiti kwa kutoa miongozo na maelekezo mbalimbali. Na sisi serikali ya mkoa wa Kusini Unguja, kwa kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na miongozo mbalimbali ya wataalamu wa afya, tunawaelekeza Wakristo wote wa mkoa wa Kusini Unguja kwamba mara watakapomaliza ibada yao ya Pasaka katika makanisa mbalimbali, basi warudi majumbani na wabaki na familia majumbani kwao. Vile vile tunawasihi sana wakati wa utekelezaji wa ibada yao katika makanisa wazingatie maelekezo ya wataalamu wa afya na yale ya serikali ambayo yanalenga kuwakinga wananchi wote wa dini zote kuweza kuepukana na janga la maradhi ya korona. Ndugu wananchi, mbali na hilo, wakati wa kurudi makanisani tunafahamu kuwa baadhi yao watasali makanisa ya nje ya mkoa wetu wa Kusini Unguja, lakini na wengine vile vile watatumia usafiri binafsi na wengine usafiri wa umma. Ni wasihi madereva wote wa magari ya umma na wale wa magari binafsi watembee mwendo wa busara, wasitembee mwendo wa kasi ambao unaweza kuhatarisha amani na kusababisha majanga yakiwemo ya ajali yanayoweza kusababisha vilema pamoja na vifo. Hivyo niwaombe sana wakati wa kupakia abiria katika magari yao, vile vile wazingatie uwepo wa maradhi ya korona na kupakia abiria kwa kiwango kinachoridhisha. Ndugu wananchi, naomba niwahakikishie kuwa Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Kusini Unguja imeshafanya vikao vyake vyote na kutathmini hali halisi ya ulinzi katika mkoa na kujiridhisha kuwa hali ya usalama katika mkoa iko imara, na vile ndugu zetu wa Kikristo wataweza kufanya ibada zao katika makanisa yao bila ya bugdha ya namna yoyote. Tumeimarisha ulinzi zaidi kama ilivyo ada yetu, hasa nyakati za sikukuu. Kwa hiyo na sikukuu hii ya Pasaka, ulinzi katika mkoa wa Kusini Unguja umeimarishwa katika nyanja zote ili kuwahakikishia Wakristo wote kwamba wanafanya ibada zao na kusherekea sikukuu hii wakiwa katika hali ya salama na amani. Ndugu wananchi, mbali na hayo, nirudie tena kuwatakia heri ya nafanaka ya sikukuu ya Pasaka, na niwatakie heri wananchi wote wa mkoa wa Kusini Unguja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja ajalie sikukuu hii ipite kwa salama na amani bila ya athari ya namna yoyote. Ndugu wananchi, baada ya hayo niseme tu kwamba mkoa wenu wa Kusini Unguja uko salama na wananchi wote wa mkoa wa Kusini Unguja mutaendelea kulindwa na kubaki salama leo, kesho na siku zijazo. Nawatakia sikukuu njema na asanteni sana kwa kunisikiliza.